Jambo na karibu kwenye taarifa za sasa. Maelezo mapya yameweza kuibuka leo hii jinsi hofu ya Raila kwa ICC ilivyomzuia kufanya maandamano yote makubwa ili kupinga ushindi wa Ruto. Machafuko ambayo yangeweza kutishia maisha ya watu kutokana na ghasia za baada ya uchaguzi na hofu ya mashtaka ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ndiyo ambayo yalimlazimu Raila Odinga kukubali ushindi wa Rais William Ruto uliozozaniwa. Maelezo haya yameibuka baada ya waziri mkuu huyo wa zamani kumimina ya moyoni mwake kwa timu yake ya kampeni ya urais, akisimulia kwa nini aliachilia madai yake ya poll victory bila kuitisha maandamano makubwa. Hii ni mara ya kwanza tangu mahakama ya juu kuidhinisha ushindi wa Rais Ruto kwamba Odinga anajitokeza kusimulia wanaume kwa wanawake waliongoza azma yake ya tano ya urais, kwa nini alidumisha utulivu baada ya uamuzi wa mahakama ya Apex. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Nation, headlines zake zilisema hivi: The possibility of death and bloodshed from post-election violence and fear of International Criminal Court ICC charges compelled Azimio leader Raila Odinga to accept President William Ruto's disputed win. Waziri mkuu huyo wa zamani alielezea zaidi mgawanyiko wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, yani IEBC, wakati makamishna wanne walikataa matokeo ya kura za urais kama tukio la nadra ambalo lilikuwa na uwezekano wa kuisambaratisha nchi. Raila Odinga vilevile alisema uwezekano wa kutokea machafuko ulisababisha uamuzi wake wa kukubali uamuzi wa mahakama ya juu hata kama alionyesha kutokubaliana kwake. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi na maelezo yake Raila Odinga, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.